Wengi huwa tunadhani fisi huwa anacheka. Basi fisi ukisikia anacheka, kile sio kicheko bana. Ujue anawaita wenzake na kuambia kwamba jamani ye, huku kuna chakula, ama jamani ye, mimi huku napambana, njooni mnisaidie. Na tafsiri yake katika mafunzo ya kawaida, sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Mimi ninaitwa jimmygodfrey. Huu ni wasaa mzuri sana wa kuweza kuungana nami katika Bible Story. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana. Tuliweza kuishia pale Mwenyezi Mungu alipoweza kuwakasirikia sana Musa na Haruni. Na hii yote ni kwa sababu Musa na Haruni walisema kwamba wao ndio ambao wameyatoa maji katika mwamba, lakini ukweli ilikuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa maji katika mwamba. Sasa kwa vile Musa na Haruni hawakusema ukweli, basi Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba atawaadhibu. Mungu akawaambia kwamba hamtawaingiza watu wangu Kanaani. Na upesi sana wana wa Israeli wakaianza safari ya kutoka Kadesh. Baada ya kitambo kidogo wanafika kwenye mlima uliokuwa unafahamika kama Hori, ambako huko ndiko ambako Haruni aliweza kufa akiwa juu ya kilele cha mlima. Haruni aliweza kufa akiwa na umri wa miaka 123. Wana wa Israeli walihuzunika sana na watu wote walimlilia sana Haruni kwa muda wa siku 30. Baadaye mwanaye aliyekuwa anafahamika kama Eliazari aliweza kuwa kuhani mkuu wa pili wa taifa la Israeli. Siku zikaweza kusonga, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa aiweke nyoka juu ya mti ili binadamu waitizame na waishi. Inawezekana ukajiuliza maswali mengi sana. Sisi tunamchukulia nyoka kama adui. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa aweke nyoka juu ya mti, binadamu waitizame watapona. Kulitokea ugonjwa gani? Laana gani iliweza kutokea? Sasa lakini nyoka wengine ambao walikuwa chini, tofauti na yule nyoka ambaye aliwekwa juu ya mti, wale wa chini walikuwa wana sumu kali, na kweli waliweza kuwang'ata watu wengi sana. Baadaye wale waliong'atwa na nyoka wakaweza kuumwa sana na baadaye kuweza kufariki. Na hii yote iliweza kutokea kwa sababu wana wa Israeli walimpinga sana Mwenyezi Mungu pamoja na Musa. Wakawa wanalaumu sana kwamba kwa nini ulitutoa Misri ili tuje kufa huku jangwani, jangwani ambako kulikuwa hakuna chakula wala maji. Wao walikuwa wanalaumu sana kwa kusema tumechoka kula mana hizi, ambapo hizi mana ni kile chakula ambacho kilikuwa kinashushwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mana hiyo ilikuwa ni chakula kizuri sana. Wana wa Israeli walikichoka tu kwa sababu ya jeuri yao, ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anawapatia mana hiyo kimiujiza, na kweli mana ilikuwa ni nzuri na tena tamu sana. Kwa sababu binadamu wao hawajari wala huwa watosheki, basi ikawa ndiyo sababu ya wana wa Israeli kutoweza kushukuru hata kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kuwapatia. Mwenyezi Mungu aliwapatia mana watu wake, aliwapatia maji, lakini wana wa Israeli wakashindwa kumshukuru kwa vile alivyoweza kuwajali. Basi Mwenyezi Mungu akaweza kuwapelekea nyoka, ambao nyoka hao walikuwa na sumu kali, ili waweze kuwaadhibu wana wa Israeli. Nyoka hao walikuwa wanang'ata na walikuwa ni wengi sana. Sasa waliwang'ata sana Waisraeli, baadaye wana wa Israeli walikufa sana kwa sababu ya maumivu makali na sumu kali iliyotokana na nyoka hao. Lakini mwisho wa siku waliona kwamba huu moto ni mzito, huu moto ni wa kifuu cha nazi, moto gani huwa uzimi? Baadaye wakaweza kumwendea Musa na kumwambia kwamba Musa, tumefanya dhambi kweli kwa sababu tumekupinga wewe, lakini pia tumempinga Mwenyezi Mungu. Basi tunaomba utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaondoa nyoka hawa. Musa kweli, kwa sababu alikuwa ni mpole na mtu aliyekuwa anawapenda sana Waisraeli, akaweza kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Musa afanyize nyoka mmoja kuwa nyoka wa shaba ambaye watu watamwangalia, na watu wakimwangalia basi watapona baada ya kuweza kuumwa na nyoka hao. Sasa kuna jambo la kujifunza kutokana na haya yote yaliyoweza kutokea. Kama sisi sote tupo duniani, kama wana wa Israeli walivyoweza kuumwa na nyoka, sisi pia tunapitia changamoto nyingi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tuamini kwamba na sisi tusipozingatia, inawezekana yatatukuta kama yaliyoweza kuwakuta wana wa Israeli, ambapo tukitizamana mimi na wewe, ukiangalia huku utaona watu wanazeeka, ukiangalia huku unaona watu wanakuwa wagonjwa kila siku, kesho watu wanakufa. Hiyo ni dalili mbaya sana katika maisha yetu. Na hii yote ni kwa sababu yule mwanaume na mwanamke ambao walikuwa ni wa kwanza kuwapo duniani, nazungumzia Adam na Hawa, ambao walijitenga na Mwenyezi Mungu, na sote sisi ni watoto wao, kwa hiyo tunaishi kwa laana yao. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya njia ili tuweze kuishi milele.
Ni kumwamini yeye na kuamini kile alichoweza kuagiza, ambapo Mwenyezi Mungu aliweza kumtuma mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo aweze kuja duniani. Yesu aliwekwa juu ya mti kwa sababu watu wengi walidhani alikuwa ni mtu mbaya, lakini Mwenyezi Mungu alimtoa Yesu ili aweze kutuokoa. Tukimtizama, tukimfuata, ndipo ambapo tungeweza kuishi milele na maisha yetu milele yangekuwepo bila kufa. Lakini tutajifunza zaidi baadaye juu ya haya yote yaliyoweza kutokea. Hivi inakuwaje siku moja mnyama akazungumza? Inawezekana utaogopa au utatoka nduki. Sasa kuna kipindi ambacho punda aliweza kuzungumza. Huyu punda ilikuwaje mpaka akazungumza? Basi inawezekana ukawa na maswali mengi sana. Lakini ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa karibu sana kuingia katika nchi ya Kanaani. Kuna mtu aliyekuwa anaitwa Balaki. Huyu alikuwa ni mfalme wa Moabu, alikuwa anawaogopa sana wana wa Israeli. Basi akaweza kupeleka habari kwa mtu aliyekuwa anaitwa Balaam ili aweze kuwalaani wana wa Israeli. Balaki akaweza kuahidi kumpa Balaam fedha nyingi sana ili mradi tu Balaam aende kuwalaani wana wa Israeli. Basi huyu Balaam akaenda kuchukua punda wake na kumpanda kwenda kumuona Balaki. Mwenyezi Mungu alikuwa hataki watu wake waweze kulaaniwa. Basi akamtuma malaika ambaye alikuwa na upanga mrefu sana, akasimama njiani ili amzuie Balaam. Balaam hakuweza kumuona malaika huyo, lakini punda wa Balaam aliweza kumuona. Basi punda huyo alimwogopa sana malaika, na baadaye punda huyo akalala chini na hakuweza kuendelea na safari. Balaam alikasirika sana tena sana. Alimpiga punda wake kwa fimbo ya nguvu sana, na Mwenyezi Mungu akaweza kumfanya Balaamu asikie punda wake akizungumza. Punda akazungumza, akasema, nimekukosea nini Balaamu? Mbona unanipiga? Punda alimuuliza Balaamu. Balaamu akajiuliza, hii imekuwaje hii? Balaamu kwa makasiriko alikasirika sana na akajibu, umenifanya mpumbavu sio? Kama ningekuwa na upanga ningekuua. Ndipo Mwenyezi Mungu akaweza kumuonesha Balaamu malaika aliyekuwa na upanga amesimama njiani anamtizama. Malaika akauliza, ni kwa nini umempiga punda wako? Na nimekuja kuzuia njia ili usiende kuwalaani wana wa Israeli. Balaamu anamwambia malaika, nimefanya dhambi, sikujua kama ulikuwa umesimama njiani na wewe ndiye ambaye umemzuia punda wangu. Baadaye malaika huyo akaweza kumruhusu Balaamu aondoke, naye Balaamu huyo akaweza kuendelea na safari yake kuenda kukutana na Balaki. Lakini bado lengo la kuwalaani wana wa Israeli lilikuwepo. Badala yake Mwenyezi Mungu akaweza kumuongoza aende akawabariki wana wa Israeli mara tatu. Sasa ikafika kipindi Musa akawa huyo katika safari zake anataka kuingia Kanaani pamoja na wana wa Israeli. Hivyo akaweza kumuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu uniruhusu nivuke katika mto Yordani. Mwenyezi Mungu, tukikumbuka, alisema Musa atamwadhibu pamoja na Haruni. Sasa je, aliweza kumruhusu ama nini kiliweza kutokea? Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Hii ni Bible Story. Tukutane tena hapo kesho katika mwendelezo mzuri, tujue kitu gani ambacho kiliweza kujiri. Hakika Mwenyezi Mungu sio mchoyo, lakini Mwenyezi Mungu pia hapangiwi.